Tuelekee Nakuru ambapo huenda utata wa stendi za magari ya umma katika kaunti hiyo ukaendelea baada ya gavana Lee Kinyanjui kushikilia msimamo wake kuwa wahudumu hao hawatarejea katikati ya mji. Hii ni licha ya wafanyibiashara kuandamana Jumatatu na kuzua rabsha, na sasa wanasema wataendelea na mgomo hadi kaunti itakaposalimu amri, kama anavyotuarifu Marian Nyambura.
Kwa siku tatu sasa, wahudumu wa magari ya umma wameelekeza kidole cha lawama kwa serikali ya kaunti kwa kutosikiza lalama zao. Ni hali ambayo imeleta mzozano baina ya wahudumu hao na serikali ya kaunti. Na sasa Gavana Lee Kinyanjui ameshikilia kuwa shughuli za usafiri hazitarejea katikati mwa mji licha ya mgomo unaoendelea na kizaazaa kilichoshuhudiwa siku ya Jumatatu.
We cannot do that which makes one arm happy, yet constrains our development and growth. We had called for a meeting 2 weeks ago. They did not want to participate.
Ni msimamo ambao sasa umewakera wahudumu wa magari ya umma zaidi, viongozi wa zaidi ya vyama 80 wakizidi kuonyesha kutoridhishwa kwao.
Katiba yetu inasema vizuri mambo ya public participation. Ukitaka kufanya kitu ambayo ina affect mwananchi ama ina affect mtu yeyote, lazima umuhusishe.
Wakati alitutoa town alituambia ni sababu ya COVID-19. COVID sasa hii imeenda chini.
Stendi hii ya Kwa Jack ni moja ya maeneo ambayo yako katika hali duni, haswa msimu wa mvua. Wahudumu wa matatu wanataka maeneo haya yatengenezwe ili yafae biashara zao. Athari za mgomo huu ukianza kuonekana kwa wakazi wa sehemu tofauti.
Tungependa at least matatu wenyewe zirudi job. Juu wenyewe hiyo price so mbili kila siku ama asubuhi mpaka siku zenye matatu zitaanza kazi, sio ni that's a lot.
Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.